Kamishna wa Operation na Mafunzo wa Jeshi la Polisi nchini Liberatus Sabasi amethibitisha taarifa ya vifo vya askari hao ambao katika harakati za kudhibiti tukio hilo mhalifu huyo ambaye bado hajatambulika rasmi naye alifariki kwa risasi.
Kuna askari wetu watatu wamepoteza maisha, lakini pia tunaye mfanyakazi wa kampuni ya ulinzi binafsi inaitwa SGA mmoja, lakini pia kuna majeruhi 6, na katika majeruhi hao wapo askari wetu watano na mfanyakazi wa SGA mmoja ambaye alikuwa dereva wa gari ya SGA ambayo ilikuwa inapita.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameeleza namna lilivyotokea.
Baada ya kufika pale, kuna gari aina ST kama vile ikasimama pale, ikamshusha yule jambazi. Baada ya kumshusha yule jambazi, akaanza kushambulia askari wa pale kituoni. Aliposhambulia askari wa pale, jambazi alikuwa na bastola. Tunajua aliposhambulia kwa alichukua silaha za wale askari. Baada ya kuchukua silaha za wale askari, akaanza kutamba barabarani anapiga risasi. Piga risasi ndio akawa anatembea mpaka humu kuja mpaka kwenye kibanda hichi hapo.
Na pana askari mmoja ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi ambaye nafikiri kwamba kajeruhiwa na akapelekwa hospitalini. Yeye ndo alijitahidi kunyata mpaka ikabidi afike kabisa kwenye kibanda kile. Kwa hiyo akawa amejificha na ukuta, ndo ile piga nikupige, piga nikupige. Yule askari akawa ameumia mikononi, lakini mashambulizi yakawa bado wanaendelea kujibishana. Na ilikuwa ikifika kwamba hata risasi zake zimeisha, anaweka silaha moja, anakoki kabisa, anaweka risasi, watu walikuwa wanamuona kwa sababu hakuwa na kificho.
Aidha, Kamishna Sabasi ametolea ufafanuzi juu ya kauli zinazohusisha tukio hilo na ugaidi.
Tunaweza kusema lina mahusiano na kigaidi kwa sababu tumeanza uchunguzi. Upelelezi ndio unao reveal tukio, mahusiano yake ni yapi, ni ya kihalifu ya kawaida au ni vinginevyo. Kwa hiyo tumeshatengeneza timu ya ufuatiliaji ya upelelezi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio watakaotuletea majibu kwamba hili tukio ni tukio la namna gani na aliyehusika ni nani.
Hata hivyo, Watanzania wametakiwa kutoa taarifa za wahalifu na kushirikiana na jeshi la polisi ili upelelezi ukamilike kwa haraka. Kutoka hapa katika eneo hili, mimi ni Stella Joseph wa Star TV.